Popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Aprili, tuseme ni siku ya mwisho katika mwezi huu wa Aprili, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, kama kawaida huwa tunazungumzia ama tunaingia kwenye mjadala wa Elewa Sheria, na hii leo tunazungumzia mjadala ambao tuko nao hivi sasa, mazingira ambayo taifa na hata maeneo ambayo yanapakana na taifa la Kenya yanafungamana nayo hivi sasa. Hapa nazungumzia swala la mvua ambazo zimekuja kwa wingi sana katika baadhi ya maeneo, sio Kenya tu, tunaarifiwa mpaka Tanzania kule kumekuwa na mafuriko maeneo ya Dar es Salaam pale na pia katika miji mingine nje ya Kenya. Na hii leo basi tukaonelea kwamba maadamu Kenya pia inakumbwa na tatizo ambalo liko hivi sasa, mvua ni baraka, lakini zinapozidi huwa zinazua mafuriko. Mafuriko yanakuja na athari mbalimbali, mtazamaji, na mojawapo ni uharibifu. Kwa wengine ambao wana mbinu za kutafuta maji na kuweza kuyaweka vizuri, huwa inakuwa ni afueni kwao, maanake wakati wa misimu ile ya kiangazi maji ambayo yamehifadhiwa yanakuwa yanaleta misaada na yanasaidia sana kwa wakulima na hata wafugaji. Lakini kwa upande mwingine, sehemu za mijini huwa kuna taharuki. Hivi sasa tunavyozungumza, mtazamaji, katika baadhi ya maeneo hapa nchini kuna mafuriko, na inaponyesha mvua kwa wingi, basi athari zake huwa ni hayo mafuriko ambayo yanakuja na uharibifu. Hapa nazungumzia uharibifu wa mali, na mali ambazo zinazoharibika huwa hazina namna ya kupata malipo ama kulipiwa. Hapa tunazungumzia swala la bima hii leo, na ni vipi yani kama mtazamaji, iwapo una mali yako ambayo unaithamini sana na labda una wasiwasi wakati kunakuwa na mafuriko inakuwa inaharibika, tutafanya nini? Kuna mbinu ambazo bima zinapatikana za vifaa mbalimbali, magari, kama ni vifaa vya nyumbani, kama ni vifaa vya kazini, kuna bima ambayo inaweza kutumika na ikasaidia sana. Lakini hatutazungumzia hizi bima, tutazungumzia sana hizi athari ambazo zinazoletwa na ni vipi wewe kama mtazamaji unaweza tumia fursa hii ili kujikinga na matatizo ambayo yanayoletwa na mafuriko kama haya. Iwapo kuna mali itaharibika, basi utarukia wapi? Hii leo naye Kennedy hapa Mong'are ambaye tuko naye na ni mtaalamu wa masuala haya ya bima, na pia atatuelezea kiundani kidogo kuhusiana na sheria ya bima na vitu gani ambavyo unaweza kuvilipia kama bima. Iwapo vinaharibika, basi unakuwa unalipiwa vitu vile na hauendi hasara. Karibu sana Kennedy katika kipindi chetu na asante sana kwa fursa hii.
Nashukuru kushiriki pamoja.
Asante sana. Asante. Moja kwa moja, kwanza kabla ya kuingia katika baadhi ya mjadala ambao tutakaogusia kiundani sana, kuna sheria ambayo inaangazia masuala ya bima kwa vifaa ambavyo vinaharibiwa labda kutokamana na mafuriko na vitu kama hivyo. Sheria inasemaje kuhusiana na masuala ya bima ya vifaa kama hivyo? Nitakuja kwenye mifano baadaye nikuelezee.
Mifano baadaye. Yeah, asante sana mtazamaji, na ni shukurani kuwa pamoja kuangazia yale ambayo yamefanya ni madhara katika country yetu Kenya, kwa sababu mara ya kwanza nafikiria ni mzuri tungeanza kupeana rambirambi zetu kwa
Ndio. Vyema kabisa, endelea.
wale ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu ya mafuriko.
Ndio.
Kuna wale wamepoteza vitu zao na kuna wale wamepoteza mali zao ambayo ni mingi. So kuna sheria ya bima na hii inaangaziwa kutoka kwa the Insurance Act Cap 487, na hapo ndipo tunapata kiini cha jinsi bima inatakiwa kushughulikiwa katika taifa letu. Katika ile muktadha tuko na Insurance Regulatory Authority ambaye wale ndio wanaangazia na kuona kwamba yale mambo ambayo yanatakiwa kufanywa yanatendeka kulingana na sheria, na ambao wanachukua bima nao wanapata haki zao kulingana na jinsi sheria yasema.
Ndio.
So kunayo mfumo wa sheria ambao tunatumia katika taifa letu la Kenya.
Hii sheria ambayo umeitaja imetaja vitu gani ambavyo vinastahili kuwekewa bima? Ama maanake unakuta Kennedy, tunakwenda kwenye ulimwengu ambao uko kasi sana, kuna vitu vingine ambavyo vinakuja wenyewe wanasema Ni vitu ambavyo vina thamani yake kwa wenyeji ambavyo wanahisi kwamba anaweza viwekea bima. Kuna vile sheria imeelezea ni vifaa gani vinafaa kuwekewa bima.
Asante sana. Nitazisema vifaa na zile na ile bima ambayo inahitajika kwa lazima iwekwe kama bima. Tuanze kwa mfano kwa watu. Sheria ya Work Injury Benefits Act inahitaji kila mwajiri kwa lazima aweke bima kwa mfanyikazi wake, awe duni ama awe yeyote. Na usipomwekea pale, lazima utafute njia ya kumfidia anapokufa, anapopata majeraha, anapopata mengine.
Jeruhiwa.
Na ukikuja barabarani, sheria ya Insurance Act chapter 405 inamlazimu yeyote ambaye anaendesha kidude ama chombo ambacho kinatembea barabarani kuwa na bima, say minimumly third party yenye inachunga wale ambao atakosea. Kukosea huko kukiwa ni unaweza fanya mtu afe, unaweza fanya mtu apate majeraha, unaweza fanya mtu aende hospitali kutokana na ajali ama utumizi.
Hii ni kutokana na ajali.
Ni kwa lazima, ndio sababu waona askari barabarani wanasimamisha kila gari na kuangalia kama kweli uko na insurance ambayo imefikia ule wito wa ile sheria ya chapter 4 5.
Bima.
Yes.
Kwenye hii insurance, kabla uendelee, umetaja third party na kuna insurance nyingine unakuta ni comprehensive. Tofauti ni nini hapa?
Ningependa kuisema kwa lugha ya
Kiingereza.
Kiingereza, lakini kwa lugha ya mwenye anayenisikiza kuelewa. Na nitajaribu kutafuta mfano. Mimi nawe tukiingiana kwa mapatano, mimi ninakuwa first party na wewe ni second party. Kwa hivyo tumekuwa na mapatano. Katika ile bima ama katika ile maafikiano, first party ni insurance company na second party ni yule ambaye anachukua ile bima.
Anachukua bima.
Sasa yeyote ama mali yoyote ambayo utaenda ukanyage ama nini, hiyo ni third party, either third party mtu ama third party property. Ukimkosea yule ndiye anatakiwa kufidiwa na ile insurance. Na hiyo ndio inakuanga minimum ya kuchukua katika kuhakikisha kwamba uko barabarani. Ndipo ukauliza itakuwaje basi kuwe na comprehensive. Umeona tumetathmini kwamba pale tumeinsure yeyote ambaye atakuwa kwa gari yangu ni third party, yule nitagonga barabarani, abiria ama mwenye mtu alikuwa na cross, lakini sija angalia gari langu likiumia nani atalitengeneza? Nikipata majeraha mimi mwenyewe na kwingine, nani ataniangalia? Ni nani atafanya vitu kama windscreen ikicrack bila heshima? Sasa hapo ukiongeza upande juu ndio tunapata comprehensive, kwamba umeshikilia yale yanahitaji kwa sheria na ukaenda juu ukashughulikia gari lako kama mwenyeji, kama ambaye I mean, ile investment umeweka kwa gari lako ndio inakuwa comprehensive sasa.
Comprehensive.
Yes.
Na kurudisha tena kwenye ile Insurance Act Cap 47, eh?
For insurance, yeah, 487.
487 ndio Cap 487, samahani. Hii sheria sasa ndio imefungwa kimabano na vitu fulani ama iko wazi inaweza panuliwa kulingana na vitu ambavyo mtu angependa kuviwekea bima?
Insurance Act imepeana upana na urefu ambapo na kuregulate jinsi tunafanya kwingine. Insurance companies ambazo ni nyingi kwa jamhuri yetu ya Kenya ziko na kitu tunaitwa policies, mifumo ama sera ambayo unaenda kununua. Kwa mfano tumesema juu ya gari.
Ndio.
Hizo ndio hizo product sasa kila insurance company inapanga mpangilio wake ikiwa na yale utapata kule, zile conditions utapata kule, zile terms utapata kule ndani, ndio itakuwa vile. Lakini hata hivyo hawawezi kufanya na kutenda na kutengeneza insurance product yenye Insurance Regulatory Authority hajaweka kidole kuhakikisha kwamba kuna fairness na kuna kule Kuhakikisha kwamba the consumer is protected.
Haijaweka. Aha. Ndio.
Na yale ambayo yametajwa kule kama promise, kwa sababu insurance ni promise, kwamba ukinipa pesa kidogo tunaita premium, ukipata kitu fulani tutalipa, I mean, insurance itakulipa ama itakufidia kufikia kiasi fulani.
Ndio. Kiasi fulani
Yes.
Asante sana kwa kuleta ufafanuzi huo, ulikuwa ni muhimu tupate kujua, lakini tuko kwenye msimu ambao kidogo kuna mafuriko, na upande wa mafuriko labda sijui ni mambo gani ambayo mmeangazia kwamba ni sharti kuwe na bima. Nitakupa mfano. Juzi, wiki jana, kuna tukio lilitokea katikati mwa jiji la Nairobi. Bahati nzuri hakuna mtu ambaye alijeruhiwa wala hakuna mali ambayo iliharibiwa hapa, kumaanisha gari. Mti ulianguka katikati ya barabara alfajiri, na bahati mbaya ni mti mzee sana ambao ulikuwa ni ile miti mizee ambayo iko pale mjini inatambulika na kadhalika. Umeenda ndio, lakini hakuna mtu bahati nzuri aliumia. Kwa bahati mbaya gari liwe limeegeshwa mahali likaangukiwa na mti. Masuala ya bima hapa inakuwaje? Hatujaingia kwenye mafuriko, tuzungumzie hapa.
Hatujaingia kwenye mafuriko. Tuseme vile
Manake ile bima ya gari inajulikana ni kugongana na vitu vingine, lakini sio kuangukiwa na miti. Ama hiyo ipo?
Wacha niseme njia ingine, sio kukukosoa.
Ndio. Ndio.
Sikuelekea nikwambie kwamba ile comprehensive ina cover gari lako, wale third parties na pia wale wengine wako na properties ambazo unaweza pata kwamba zimevunjwa. Kama kwa mfano, nimeona magari yamepata ajali kulingana na mafuriko ama miti ikaanguka ikaangukia lile gari. Kama gari hilo liko na comprehensive insurance, ataenda kwa bima yake, ataweka claim yake, watamtengenezea. Kuna zile principles zinatupangia mpangilio mwema wa insurance kwamba zinakuanga tano kwa ufupi. Kuna moja ambayo yasema kama kwa mfano nimetengenezewa gari langu na mwingine, siwezi kurudi. Kwa mfano kama hiyo mti ulipoanguka nikaenda, akaniambia pole sana, gari ni pesa ngapi? Ni 25,000. Akanipatia, nikaweka mfukoni. Nikawa mjanja, nikarudi tena nikaenda kwa insurance company tena nikaenda kuweka claim yangu ndio nifidiwe pia.
Ndio. Insurance, Claim. Ndio.
Insurance, one of the insurance principles yasema it's indemnity, huwezi kupata zaidi ya ile umepoteza. Na kama umepata, principle ingine yasema kuna subrogation, watatafuta, wako na sheria, sheria inawaruhusu kufuata mpaka warudishe zile pesa ambazo umelipwa juu ya zile ungekuwa umepata. Ndio sababu nilikuwa nasema kwanza utachukua claim yako uweke kwa insurance na wakulipe.
Ndio.
Ile insurance company kwa kufuata ile principle ya subrogation watanenda kwa yule mwenye nyumba, yule mwenye boma lile, mwenye mti, na watamfuata njia zozote awalipe ile fidia wamelipa mimi.
Wamekulipa wewe.
Under principle tunaita subrogation. So wenzangu ambao wanaangazia na kuangalia runinga siku ya leo, msiwe wajanja, kwa sababu sio haki kwenda kujaribu kutafuta kulipwa mara mbili, kwa sababu hairuhusiwi. Ukishafidiwa mara moja imetosha.
Tosha.
Yes.
Tuje kwenye bado masuala ya miti kuanguka. Kwa mfano ule mti umeanguka katika himaya ama sehemu ambayo inadhibitiwa ama inasimamiwa na serikali ya kaunti hivi. Ni mbinu gani mtu anaweza fuata kutaka kulipwa hapa? Kwa mfano nimepaki gari langu pale City Hall opposite, kuna mti.
Kama nimekuelewa vizuri, City Hall,
Mvua imenyesha, mti umeangukia gari.
Okay.
Hapa ni nani ambaye atafuatwa?
Sehemu ya pili ambayo sikusema, kuna yule ambaye pia alikuwa na third party, hakukuwa na comprehensive kwa ule mti umeanguka.
Kwa mti,
Sasa yeye fidia yake atafuata mwenye ule mti ambaye kwa kisheria tunasema ako negligent, kwa sababu Sababu ya mti wake na kwa sababu mimi niliruhusiwa kuwa hapo officially kufanya parking na kukawa kuna yale madhara ya ule mti kuangukia gari langu, basi kuna wajibu wa kunilipia na kunifidia, lakini hiyo kufidia haiko nipe nikupe. Sheria na mikakati ya insurance inasema lazima uende kotini, na utakapoenda kotini upate under liability, inaenda kama liability, ako liable, you prove kwamba ako negligent kwa kuweka mti vibaya, mti ulikuwa umezeeka, mti ulikuwa umekaa jinsi ungekatwa, na yeye ajitetee aseme, unajua kulikuwa na mawimbi mengi ikawa singeweza na iliwezekana, so akawa contributed negligence, lakini mwishowe atafidia, na asipofidia basi mawakili watahakikisha kwamba watamfuata.
Upepo mkali. Kuna kesi.
Ukishindwa kulipa basi utakomitiwa kwenda civil criminal kulingana na vile makoti yataamua. Lakini mwishowe kwa insurance, nijifunge kwa insurance, ni kwamba yeye mwenye mti na sio wa City Hall peke yake. Neighbor wangu akona mti mrefu na kukawa na mawimbi, huo mti ukaangukia gari langu ama jumba langu, bado ndio hivyo hivyo, liability ndio vile lazima, lakini lazima nionyeshe kwamba alikuwa negligent kwa kuweka kesi kotini ama kwa kuweka claim yangu. Nao wakiona ni sawa, hakuna haja ya kwenda kotini, wakasuluhisha katikati yao wakamaliza vile.
Kuna mahali inafikia labda mshapata kupata experience kwamba watu wanaelewana kando na inaruhusiwa.
Inaruhusiwa, isipokuwa sisi kwa insurance tuwasema usiwahi kubali liability. Hata ukiangalia ile stika yako, kila insurance kama nimekuambia, tafadhali usikubali.
Imejiandika pale.
Kwa sababu gani? Huenda wewe sio professional, hujaelewa. Mimi nimekubembeleza ukakubali kwamba wacha tuandikishane, mimi nimekosa na ni mimi nitakulipia. Lakini pale ajali ilikuwa kwamba kuna passenger ama hata mimi nikaumia nikapata baadaye majeraha ambayo yatakuja kuwa terminal na kwingine. So kwa kukubali kwako umekubali makosa kwa niaba ya insurance company ambayo haijakuruhusu kukubali, kwa sababu wamekuambia sisi umetupa premium, ukipata madhara barabarani tuambie, tushughulikie, na sisi tutashughulikia wale ambao ni third parties na wale watakufuata, ni juu yetu, tuachie makaratasi na kila kitu umalize. Lakini hapa umeenda mbele, ukaenda ukajiingiza ndani kabisa, ukafaa viatu vyao, ukaanza kunegotiate ni 100,000, baadaye akifuata ile kesi apate kwamba ni shilingi milioni 5, milioni ngapi imepeanwa, insurance itakwambia hapana, wewe ulienda ukatuharibia kesi yetu, kwa hivyo ifuate pekee
Hii ni kumaanisha kwamba kunapotokea ajali, pigia simu insurance wafanye uchunguzi wenyewe.
kabisa. Hata wakati hata wewe ulipoenda driving license, driving school, tulifunzwa kwamba kabla hujapewa driving license ama driving whatever, ripoti kila kitu kwa polisi na achia wenyewe. So ndio sababu sisi na wengine wako pale kufanya vile. Unaweza fanya, lakini jua kwamba unless insurance company umewapigia na wakakuruhusu utafanya vile, ume breach ile condition iko express, na kwa sheria ukibreach that kind of condition, then umekaa kivyako, ama watakuacha kwa you know, watakuacha hapo peke yako uendelee kung'ang'ana na ile kesi, ile hali ulikuwa na insurance ambayo wao wangekufuatia kwa niaba yao.
Kwenye tatizo hilo. Lakini Kennedy, unapopewa idhini na insurance, umenipa idhini, Ali elewaneni, alafu sisi utatuletea ripoti kamili. Ripoti ukapeleka kule kidogo, labda ikaenda juu na vitu kama hivyo. Sasa hapo jukumu huwa ni la nani? La mwenye insurance ama mimi kama mwenye mali?
Wacha niseme kwamba sio rahisi insurance company kwa sababu hawajaona na kuassess, kwa sababu wako na assessors na wengine, kukubali kwamba nenda kabla hawajaona documentations, sio rahisi wao kukuambia kwamba elewana, unless ishakuwa kitambo, unless ni kitu ambacho na utakuwa umejiandikisha na vile utaandikisha na wataassess, watakwambia ni sawa, lakini hautaenda kwa maneno ya mdomo wasikize.
Ndio.
Na sana sana Ambao wanatusikiza na hata mimi wakati kabla sijaingia hata insurance, nilijipata matatani miaka ya 90. Nilikuwa naendesha gari, ilikuwa Nandi Hills, ni tukagongana. So tulipogongana tuseme wacha tusikizane, tupeane 1 2 3, ni mtu wa baiskeli. So nikampea shilingi 5,000, enda hospitali ufanye nini?
Utibiwe.
Utibiwe. Haya. Miaka 5 sikurudi kwenda kuripoti kwa insurance. Miaka 4 5 napata summon kwenda kotini, nilikuwa nimehit and run.
We, kesi imegeuzwa.
Okay? Kesi imeuzwa na hauna huwezi sema ilikuwa na kweli ilikuwa na ulitakiwa kuripoti na hukuripoti. Sasa utaiendesha I mean, utaenda mbele na kesi kama hicho kama hiyo aje? Kwa sababu ulitakiwa kuripoti, ulikuwa wewe insurer ukawa peke yako unataka kuyamaliza yale maneno ukayamaliza. Sasa yamekurudia, yamekuzungukia na hauna njia ingine.
Ndio.
Haukuripoti, huwezi enda kubackdate hiyo report. So ni mzuri kuhakikisha kwamba ripoti zote zimewekwa kwa polisi, kwa sababu hautaelewa na hautajua jinsi gani yale mambo yataelekea.
Twende kwenye hii mada ya Bima na Majanga. Tuko kwenye ulimwengu ambao unakuta kuna athari mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi. Mvua zinakuja kupita kiasi, zinabeba mali, zinaharibu mali. Kinapokuja kiangazi vile vile kinakuja kupita kiasi, zinaharibu mimea, zinaharibu mifugo, mvua zinaharibu mimea na kadhalika. Kuna bima ambayo inaweza kusimamia vitu kama hivyo wakati kunatokea mafuriko, wakati kunatokea kiangazi?
Ndio. Lakini ningesema hivi. Hapa Kenya hatuna insurance ama bima ambayo specifically ni ya flood. Kwa mfano, tunaweza anza na mtu binafsi, wewe na mimi. Ambapo floods ama maji yatatuharibia ama yataleta madhara ni wakati niko na nyumba, kukanyesha, nyumba ikawa imelowa ama nyumba ikaboromoka ama nyumba ikawa fulani, ama nikawa na gari, hilo gari nikiendesha barabarani kulikuwa na floods na nini, yakawa yame dhuru ama yameleta adhari kwa engine.
Yameharibu kwa engine.
Inaweza kuwa engine, inaweza kuwa kuna zingine nimeona zinachukuliwa na maji kabisa mpaka za biringika zaenda kwingine.
Ndio.
Tatu, huenda nimeenda toka nyumbani kwangu, nimeenda safari, nikapata flash floods, nikalala njiani, vitu zangu zikaharibika. Tukianza pale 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 na kwa nyumba, nyumba inaweza haribu foundation, the structure of the house. Inaweza ingia kwa nyumba iharibu vitu. Kwa mfano, nimeona nyumba zingine maji yameingia yakaloa yakaingia kwa coaches, wakaingia kwa electrical wherever, zikachoma electricals in the house.
Kochi limeloa, kitanda, exactly.
So kuna building na kuna contents pia. Ndio hiyo hiyo kwa mfanyibiashara. Sasa kwa hoteli ulikuwa umeweka nyama yako kule ya chemka, umeweka mboga zako zile, maji yamejaa yameingia ndani, ile stock yako chakula hiyo hautaiuza tena. Ama ulikuwa na hardware, kuna vitu hazitakiwi kuguzwa maji, simiti imeharibika kwa store, so yale maji yanaweza ingia na kufanya yale madhara. Tatu, yale maji yanaweza fanya contamination ya labda ulikuwa na bwawa, ulikuwa na vitu zingine, so waterborne diseases, maji chafu, ukatokea magonjwa.
Naam. Ndio. Kachanganyikana na maji chafu, katokea magonjwa.
Vile vile unaweza pata kwamba drainage na vitu zingine zimefunga na mambo mengine yakaelekea pale pale na mengi sewerage system, the water drainage system na vitu zingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
So kunazo hizo, kuna njia nyingi za kuweka bima. Ya kwanza ni ile ya kuweka bima yako ya nyumbani na vitu zote. Tunaitanga home insurance, lakini sana sana tunaita domestic package insurance.
Ndio.
Hiyo inashikilianga kama wewe ni mwenye nyumba, inashikilia property yenyewe, alafu na vitu zako zile zingine. Kama wewe ni mteja, I mean, tenant, inashikilia zile vitu zako. I mean, zinaweza haribika, zinaweza ibiwa, zinaweza Lightning inaweza kuja, inaweza chomeka, inaweza explosion.
Ndio.
Kuna vitu mingi zinaweza kuwa zimetendeka kwake, including floods.
Kedi, naomba tuzuie hapo hapo kwa nyumbani kabla tujaendelea. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea tutaingia ndani vizuri pale nyumbani na vifaa vile, iwapo masuala ya bima yanaweza kusimamia vitu kama hivyo.
Karibu.
Na umetaja pia inapotokea labda kuna radi imepiga vitu vikalipuka, utafanya nini iwapo una bima? Je, kuna bima namna hiyo? Hayo yote ni kwenye masuala ya Elewa Sheria hii leo. Tunaangazia baadhi ya bima ambayo zinaweza kupatikana wakati kama huu, maanake kuna mafuriko ambayo yameleta uharibifu wa watu kupoteza maisha na hata mali pia kuharibiwa. Tutaingia ndani vizuri tuangazie kwa fidia. Je, ni nani anastahili kulipa fidia nani iwapo kumetokea maafa kama ambayo tumeyashuhudia? Endelea kuwa nasi, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.